Mimi niseme tu kwamba au niseme tu kwamba unaona kuna muda mwingine huwa kuna kitu kinaitwa vituko, vinaitwa vituko. Ninapozungumza vituko ni vituko vya hali ya juu. Ni maajabu sana kumuona kiongozi wa chama, tena kiongozi wa juu, anafukuza viongozi wa kiserikali kwenye vikao vyake. Niliona ni maajabu makubwa sana, na niliona huyu mtu hafai kuwa kiongozi kwa sababu zijazo. Nitamtaja ni nani. Hivi leo wewe unapomfukuza kiongozi wa TAKUKURU kwenye kikao chako, unapomfukuza kiongozi wa TAKUKURU unataka kumaanisha nini unachokitafuta? Ukiona mtu anamfukuza mtu wa kitengo fulani, ina maana yeye ni mhalifu namba moja. Ina maana Lema ni mhalifu namba moja, ndio maana alijihami kwenye kikao kile akaamua kuwafukuza TAKUKURU ili apange mipango yake ya rushwa. Kwa sababu mimi nilikuwa sijaelewa kwa nini anawafukuza. Kumbe ana mipango mikakati ya siku mbele zijazo, atengeneze mazingira ya kuweza kusababisha rushwa kwenye vikao ama kwenye uchaguzi wa hizo serikali. Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kiongozi anayejitambua siku zote, kiongozi anayejua mimi natafuta nini, hawezi kumtimua kiongozi wa idara ya yoyote. Kwa sababu kama kuna madhaifu yuko tayari pale pale, kama wale watu wa idara fulani, kama TAKUKURU walikuwa na madhaifu yao, alikuwa na haki ya kuwaambia nyinyi mna madhaifu 1, 2, 3, 4, alafu baadaye wakaendelea na kikao chao. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshapanga ya kwake ya kuyafanya, mimi nina imani na wasiwasi kwamba nahisi michakato ilianzia siku ile. Ushanifahamu? Kwa mimi kwa upande wangu sitaki kuongea sana sasa hivi. Nimesikitishwa na Lema. Nimesikitishwa kwa kuwafukuza TAKUKURU kwenye kikao cha chama, kikao kinachojumuisha watu wengi, kikao kinachojumuisha wanachama wengi, na walikuwa kwenye maandalizi vile, ilikuwa ni maandalizi ya niseme kwa ya uchaguzi.
Kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa walikuwa wanakuja kupewa semina na TAKUKURU
Unaona sasa jinsi ya kuendea uchaguzi ule. Sasa wao, yeye Lema alichokiona kwamba wenye viti wangu wakielekezwa kwamba rushwa ni adui wa haki, yeye anaona kama kwamba wenye viti wake wale watakosa nini? Watakosa yani kwamba walishapanga tuseme kwamba wao kutembeza kura za wizi, si ndio hivyo? Kura za rushwa. Ushanifahamu? Kwa mwisho wa siku akakosa hoja, akaamua afukuze wale watu. Kwa mimi naona sitaki kuongea sana. Nataka umalizie. Kilikuja kutokea nini Arusha? Na kwa nini? Na kama unakumbuka yule jamaa mmoja alizungumza kwa hisia sana kwamba sisi tumepata shida sana na hiki chama. Tumeenda kuishi nje, tumekimbia taifa kwa sababu ya hiki chama. Yule jamaa aliniumiza sana moyo.
kwa ajili ya mambo yao ya kijinga.
Aliniumiza sana moyo. Nikamwona Lema ni mtu mmoja wa ajabu. Sami Lema alisha kunitisha siku moja. Nakwambia wazi. Tulikutana Serena Hoteli. Kipindi kile cha DP kile, mimi nilikuwa kwenye taaluma yangu. Afu wewe dogo wewe utakuja kuumia wewe. Alinitisha mimi Lema. Nikamwambia wewe, kama Mungu ndiye aliyekuwa ameumba nafsi yangu, kama ilipanga nafsi yangu itoke kwenye mikono yako, mimi siwezi kubisha. Ila nikamchukulia mpuuzi kama mpuuzi wa watu wengine tu, kwa sababu ni mtu ambaye amekosa hoja, amekosa maarifa, amekosa. Kwanza malizia kwanza.
Kwanza mimi hii ujue ngoni tunapomzungumzia Lema, kwangu mimi Lema ni mwenda wazimu. Yaani mwenda wazimu ambao amefanikiwa kupata hela. Yaani Lema ameanza wizi pale Mererani. Wizi utapeli tu Mererani pale. Kaiba karibia watu sana. Na ndio maana unaona alikimbia Canada kwa sababu alikuwa anakimbia madeni. Lakini serikali inamdekeza na inamdekeza kwa sababu walimfundisha ujinga. Yaani MBOWE alimfundisha ujinga kuongea eti kishujaa. Wewe kile ni kikao, TAKUKURU hawakujipeleka pale. TAKUKURU hawajaenda pale kwa sababu ni wenyewe. Walialikwa na mwenyekiti wa Chadema wa Arusha pale. Ndiye aliwaandikia barua kuwaomba waje watoe semina. Kama taasisi za serikali kwa sababu hazina chama katika utekelezaji wa majukumu yao zikaenda kusikiliza na kutoa semina. Kwa hiyo
Muda huo kaka, kuna kiongozi hapa wa bodaboda, sitaji wilaya gani, yuko anatufuatilia moja kwa moja. Yuko anatufuatilia moja kwa moja.
Oh, sawa sawa. Sawa na wengine wengi. Sasa wale taasisi ya TAKUKURU iliitwa kwa barua na viongozi wa Chadema wenyewe.
Wakapelekewa barua kwamba waje watoe semina kwa wagombea wao. Kwa sababu kule Arusha walau hata 70% watakuwa wamesimamisha, kwa sababu siku wao kanda kaskazini hawana shida. Kwa hiyo kwa sababu ni wengi, TAKUKURU ije wape nini cha kufanya kwenye uchaguzi, wasijihusishe. Sasa mtu kama Lema ambaye ni mwenda wazimu, mimi namuita mpuuzi mmoja hivi, na serikali inamchekea kwa sababu leo waumiza viongozi, watumishi wa umma, taasisi za umma ambazo hazijiinvolve kwenye chama.
Waumiza viongozi, taasisi muhimu nyeti. Ni sahihi.
Yaani mimi naweza nikawa ni mtumishi wa umma, nina chama changu, lakini sijionyeshi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo wale TAKUKURU wamekuja pale kuwapa semina Chadema. Hawajaja pale kwa ajili ya chama fulani. Ni semina waende kwenye uchaguzi kivipi. Anakuja mpuuzi mmoja ambaye cheo hicho cha kanda hana na wamtaki.
Hivi ana cheo gani?
Si wanamuita mwenyekiti wa kanda kwanza.
Na hawamtaki.
Ameshamaliza muda wake, Mbowe ndiye anambeba pale. Yaani pale kinachotengenezwa, kwa nini kanda ya kaskazini haijafanya uchaguzi? Ndakuja kukueleza. Nataka nimalizie hapa kwanza. Sasa wale watumishi wa TAKUKURU wamekuja kutoa mafunzo, mpuuzi mmoja ambaye ana makesi TAKUKURU, ana makesi polisi pale Arusha, ana makesi ya wizi, anawatukana.
TAKUKURU.
Yaani unawatukana watumishi wa umma, watumishi wa serikali.
Na maana anaitukana serikali.
Anaitukana serikali.
Yeah.
Alafu serikali imekaa kimya. OCD yupo, RPC yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo.
Kuna nini? Kwa nini?
Mnawafedhehesha TAKUKURU. Kimtu kimoja kinafedhehesha TAKUKURU. Alafu kinaongea. Unajua, ngoja nikwambia mambo, miaka 61 wakina Nyerere wameshachukua uhuru wa nchi. Usituletee mambo yako sijui ya wakina Che Guevara. Lema anataka kutisha watu, anatisha watu, anatisha wajinga wenzake hapa. Yaani Lema anakuja kutisha wapumbavu wenzake. Anatisha TAKUKURU. Kwanza tena ashukuru, yaani mimi ningekuwepo mule ndani ndiye angejua. So ni wapuuzi tu wakina Lema, si wanamiliki vikundi vya kigaidi vile. Yaani Lema wale jamani niliokutajia wale. Wale wanamiliki vikundi vya kigaidi vile vya kuteka watu. Sasa Lema akikaa na vile vile brigade vyake vinamdanganya, vinateka watu. Ndio maana ameingia mule, amewaambia vijana wa Chadema anaenda kuwapiga. Ili amewatisha ili wakienda kwenye uchaguzi wachague watu wake. Ili watu wake wakishachaguliwa, ile kanda ya kaskazini ambayo ina mikoa mingapi?
Mitatu.
Kanda ya kaskazini ina mikoa mitatu.
Kwanza.
Ina mikoa minne. Ina mkoa wa Manyara. Ina mkoa wa Arusha wenyewe. Ina Kilimanjaro. Alafu ina mkoa wa Tanga. Na mkoa wa Tanga na uspare kwa sababu ndio kitu ambacho mtu mmoja ametetewa kuhusu Ali Kibao. Mzee Ali Kibao amefariki dunia hapa kwa sababu ya mkoa wa Tanga. Huu uchaguzi huu wa kanda huu. Huu uchaguzi wa kanda unauona huu. Usifikiri ni figisu figisu. Freeman anataka Lema arudi madarakani, lakini Lema hatakiwi kanda ile. Kwa hiyo kule Monduli kule Monduli uchaguzi umefanyika kibabe, umeshindikana, umefutwa. Chadema amefanya uchaguzi Monduli umefutwa. Wamefanya uchaguzi Manyara umefutwa. Wamekuja Arusha wamejaribu, wale vijana wametoka wameongea kwa machungu kwa sababu Lema amewatisha, amewaambia atawapiga. Lema amewaambia vile vikundi vyake vya Red Brigade vinaenda kuwapiga wale vijana. Ndio maana wale vijana wakaja wakasemaje, mlivyozima taa kule Monduli sio hapa. Wale vijana wameongea kwa uchungu kwa sababu, kwa hisia, kwa sababu uchaguzi wa Arusha unaenda kufanyiwa figisu figisu ili tu Lema arudi madarakani kuwa mwenyekiti wa kanda ile ambaye hatakiwi.
Kwa hisia, ni sahihi kabisa.
Yaani Lema, wapiga kura wa Arusha kanda ile ya kaskazini ambaye ni Arusha, Kilimanjaro, Moshi na Manyara hawamtaki. Na ndio maana ukiona kule kuanzia Loliondo, usimesikia ile kijana anakuambia, yani wapiga kura wa Ngorongoro na Sale kule, tarafa zile za Sale na Ngorongoro zimebadilishwa, wamechukuliwa watu wachache tu wa Loliondo.
Nimesikia.
Ndio wamepiga kura kuwa viongozi wa mkoa wa Manyara ule.
Wa Manyara.
Kwa hiyo yani pale ni figisu figisu inachezwa na Lema, lakini hatakiwi. Kwa hiyo watafanya figisu kwa kila gharama, na ndio maana wale jamaa wamekwambia, kwa hiyo hutaki watu kutoka Monduli. Unajua pale mwenyekiti wa kanda anayetakiwa ni dada mmoja anaitwa Grace Kiwelu nafikiri. Grace Kiwelu.
Grace Kiwelu.
Na wapo wanagombea pale. Sasa Grace Kiwelu ameshamzidi Lema.
Nguvu.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakina Mbowe pale wanataka kufanya figisu figisu wa wakate. Na watawakata kwa sababu wanataka Lema aingie pale madarakani. Na ndio maana juzi wamwambia aende kuomba msamaha, ameomba msamaha. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba huyu Lema kwa sababu ya kiburi na kwa sababu sio mwenyekiti wa kanda mpaka uchaguzi utakapofanyika, lakini wanafanya fanya figisu, lakini haiwezekani viongozi na taasisi za serikali, TAKUKURU inaenda pale anaitukana, alafu viongozi tunacheka.
Anawafukuza kama watoto. Anawadhalilisha.
Hakuna kitu kama haya mambo ya kipumbavu ya Che Guevara, sijui mambo gani haya yalishapitwa na wakati. Na nimwambie tu Lema, mwisho wao ile dua ile mwisho wao unaenda kutokea. Mimi nakwambia, kwa sababu hapa sasa hivi wanacheza na dili, wanatengeneza issue ya Kibao isaulike. Wanamtoa muuaji wa Kibao, amesali sana, amekaa kanisani muda mrefu sana. Lakini mwisho wa siku viongozi wetu wamemtoa kwenye reli yule, yani wamemuondolea, wamemuondoa kwenye uchunguzi.
Lakini uchunguzi si unaendelea bado.
Sasa uchunguzi wanaogopa kwa sababu aliyesema ni mkubwa. Hivi wewe ngoja nikwambie, ameshasema kiongozi mkubwa. Kuna uchunguzi gani hapa? Kuna uchunguzi pale? Lakini niwaambieni, Kibao yule Kibao yule alialikwa na John Mnyika kutoka Tanga. Alivyoalikwa wamekutana na John Mnyika. Wameachana na John Mnyika, anaenda kupanda gari. Anapotea, Mnyika anatuambia. Anatekwa, Mnyika anatuambia. Anauawa, Mnyika anatuambia.
Hakuna sehemu nyingine ya taarifa, ni hapo tu.
Ni hapo tu kwa Mnyika. Alafu Mnyika alivyoona kwa sababu wale jamaa Lissu alishawaambia na wengine wanasema hivi, iwapo ikitokea umefanya kosa, yani hata umeua, we tubu, Mungu atakusamehe.
Alizungumza Lissu, nakumbuka. Na clip ilikuwa maarufu sana hiyo.
Sasa ndio maana Mnyika alivyomaliza issue yake ya Kibao. Issue ya Kibao inafigisu sana. Ipo siku moja nitakuja kusema. Issue ya Kibao ni issue nyeti. Nyeti mno. Wengi hawajui. Kwa nini imefika hapo? Sasa Mnyika akaenda kanisani. Mmeona amekaa kanisani muda gani? Atoki kanisani, anaomba. Anatubu dhambi zake alizozifanya. Leo wanakuja kudanganya danganya watu. Lakini mimi nasema hawa wauaji, wamiliki wa vikundi vya kigaidi hivi, Red Brigade ambayo ni John Mnyika, Godbless Lema, Mrema mwenyewe, huyu John Mrema, Benson ya Amiri ana hiyo, wala Lissu ana hiyo. Wale wamiliki wale.
Lissu yeye ni mdomo tu.
Yaani ni mdomo tu, yule ni mdomo tu. Wale wamiliki wa kikundi cha kigaidi, yani vile vi Red Brigade ambaye ni Godbless Lema, John Mnyika, vijana wa Mbowe wale. Huyu John Mrema. Hawa mwisho wa siku mimi nawaambia mwisho wao unafika. Kwa sababu wao wanajua wanalindwa na Red Brigade nyuma. Wanajua wale Red Brigade wakiwatuma sehemu fulani wanafanya fujo. Arusha wameshindwa. Wale vijana wamesimama. Nimeona jana Godbless Lema anaomba msamaha. Kama jana umeona. Ameenda pale jana ameomba msamaha. Jana ameomba msamaha. Yaani jana ameweza kumtukana katibu mkuu wa CCM. Alafu ameomba msamaha. Jamani mnisamee, mnisamee. Naona vijana wameongea na hasira, tutanyimwa hoteli. Angalia, fuatilia, oh tutanyimwa hiyo, tumenyimwa hiyo hoteli. Nani mwenye hoteli hii amesema hawezi kutupa kwa sababu tunafanya fujo. Lakini amekuwa anatupatia bure, sijui. Ameongea mambo mengi, sikiliza zipo, utaziona huko kwenye mitandao yenu. Kwa hiyo mimi ninachosema lazima serikali ichukue maamuzi magumu. Serikali isiogope kuambiwa kwenye mitandao watu 20 wale. Serikali inaogopa watu 20 wale. Kwamba Lema akikamatwa tu kuna vijana wanaamka asubuhi. Free Lema, free. Basi serikali inaogopa neno free. Kumbe ni watu 10 wana mitandao zaidi ya 20, ishasema siku zote wanaitisha serikali. Ndio maana Lema ana uwezo wa kusimama kuitisha TAKUKURU, na ndio maana Lema anaweza kusimama akaitisha TRA. Yaani Lema yule alikuwa na mafigisu mengi ya kuchapisha hela feki. Labda ni Lema. Yaani watu ambao walifungiwa zile zinaitwa nini? Zinaitwa bureau de change wale. Wakina Lema wale walikuwa na mitambo ya kuchapisha pesa feki. Wale wakina Lema wale. Yaani yule Free Bani Mbowe, Lema wewe kale ka Arusha na Moshi ndio kilikuwa kama mtambo ka kuchapisha, wanavukia Kenya pale. Wanavuka pale mpakani. Wameshikwa sana wale jamaa, ila watu watumishi wa TRA walikuwa wanawahurumia tu, wanapita na magari wanapitisha pesa feki wale. Yule Lema yule. Bureau de change zikaja kufungwa miaka ya 2010 na ngapi?
Alikuja kufika mzee Magufuli.
16, 17. Wamekuja kufunga kwa sababu Lema alikuwa na mitambo, alikuwa ni muhuni yule, yani yule ni tapeli yule, unamwona utajiri wake. Kwa hiyo Lema, wale Chadema wamejitengenezea wigo, yani wigo wa mitandaoni.
Yaani waogopwe na watumishi wa umma.
Kwamba wakifanya mabaya yao, wakipiga kelele waonekana kama wanaonewa.
Wanaonewa. Na ndo maana Lema kesi zake za TRA mpaka leo sijawahi kuziona. Lakini ana kesi za TRA pale Arusha. Lema yule mnamuona. Lema ana makesi ya mabenki anadaiwa, lakini sijawahi kuziona mpaka leo. Lema ana kesi za watu binafsi wanamdai, watu binafsi wanamdai. Ushahidi upo, lakini mpaka leo hamna kitu. Lema hii issue ya Tundu Lissu anasemaje? Wana mapesa machafu. Anajua akiwaona TAKUKURU zile pesa chafu zinaenda kutafutwa zile. Sio sikia Lissu anamwambia makamu mwenyekiti anamwambia wana pesa chafu. Kwa hiyo Lema pale alikuwa anawafukuza TAKUKURU kwa sababu anajua kuna uchaguzi wa mkoa unakuja kuwekewa pesa chafu. Yale mapesa machafu yale ambayo Tundu Lissu anayasema, ambapo anayatoa huyo kwa kasi, wanatoa kwa wazungu, japo yeye ana involve na serikali. Lissu anajitahidi kuinvolve na serikali kidogo kwa sababu Lissu yeye ana hasira na serikali. Yaani anachukua mahasira yake ya Chadema na Mbowe huko kwenye mana hela analeta serikalini.
Anapakiza.
Lakini Lissu anatakiwa waambie watu ukweli kwamba zile pesa zinatoka wapi kwa mke wa Mnyika. Na ndio maana sasa hivi wamenyimwa. Sasa Lema ana pesa chafu ambazo zinaenda kufanyika kwenye uchaguzi wake wa kanda. Very soon wanafanya uchaguzi wa kanda ya kaskazini. Na pesa chafu watu watatafuna pale.
Kwa pale alikuwa anapanga safu ya mkoa, alikuwa anapanga safu zake
Anavuruga TAKUKURU wamuogope, waanze kuogopa kwenye kile kikao ambacho aliitwa mwenyekiti wa Chadema. Wakimaliza kuogopa kikao chao cha kuchagua mwenyekiti wa kanda na viongozi wa mkoa wasiende.
ili wasiende.
Lakini kuna pesa chafu pale. Yaani Lissu anavyosema kuna pesa chafu kweli. Kwa hiyo Lema ameshajiwekea wigo. Amejilinda TRA, amejilinda TAKUKURU, amejilinda kwa viongozi wengi wa serikali. Kwa hiyo mimi ninachosema picha halisi ni kwamba Lema amejiwekea wigo kwa ajili ya uchaguzi wa kanda unaokuja, kujilinda.
Picha ni hiyo halisi.
Pesa chafu zikawa TAKUKURU pale wamepiga hodi makusudi. Sio wamemsikia Lissu anaongea. Kule kuna mapesa machafu yametembea kwenye kanda. Kwa nini tumepata pesa kwenye uchaguzi wa kanda, tumepata hela kwenye uchaguzi wa mikoa, lakini tumeshindwa kupata pesa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa? Unajua Lissu hoja yake. Kwa nini Morogoro wagombea zaidi sijui 120 wamesimamisha wagombea sijui 20 sijui. Lissu si alisema mfano pale. Na sehemu nyingine si mnaona hata hapa Chalinze hamna kitu walau kidogo ACT. Kwa hiyo Lissu akaona kwamba uchaguzi uliobaki ni wa kanda yake, acha Zanzibar. Uchaguzi wa Unguja bado, kanda ya Unguja bado. Uchaguzi wa kanda ya kaskazini ule ni uchaguzi kwanza, sio uchaguzi kama kanda nyingine za Nyasa sijui nini.
Kanda mashariki nako bado.
Ule uchaguzi kwanza. Achana na huko mashariki sijui wapi, wewe achana na huko. Yaani kanda ya kaskazini ndio jicho la Mbowe.
Okay. Maana vijana wake ndio ndiko wanakotoka.
Ndio nyumbani kwake.
Ndio ngome yake.
Ndio ngome yake. Lile ni jicho lake. Akiwa anaenda kule apate sifa. Sasa ule uchaguzi ndio Mbowe anaenda kuweka hela. Yaani hizo pesa chafu mnasikia Boniface amewekewa, si taa zilizimwa, Boniface akatangaza, wale vijana sio walisema pale.
Yuko ndani lakini katangazwa.
Yuko nani taa zikazimwa akatangazwa. Alishindwa lakini taa zikazimwa akatangaza. Alishindwa yule nani? Alishinda Mienda yule Yenda sijui Yenda. Ienda yule ndiye alishinda.
Ienda.
Ienda yule ndiye alikuwa nafasi ya pili. Yule alishinda. Yupo jamaa mmoja naye mitandaoni sana Chadema, Ienda yule.
Nilienda.
Lienda Yule ndiye alishinda sasa.
Nakumbuka walichapa mpaka akakujibu yule.
Sasa yule alivyoshinda, wale jamaa wakina God Bless Lema wakazima taa. Walivyozima taa, wajumbe hawaelewani, wakatangaza Boniface Jacob. Kwa hiyo sasa kinachofanyika sasa hivi, TAKUKURU walivyoonekana na Lema pale, akasema ehe, uchaguzi wangu unakuja. Sasa uchaguzi ambao sasa Chadema wanaenda kupeleka pesa ni uchaguzi wa kanda ya kaskazini.
Ni huo.
Yaani ule pesa inaenda kutembea ndugu yangu. Wajumbe yani pale kama wewe unataka kupata hela, wewe ukisikia uchaguzi ule nenda. Wanakupa ujumbe tu, uzuri wale wanakupa tu.
Ndio maana TAKUKURU akafukuzwa ili wasije wakagundua maovu yao yatakayofanyika.
TAKUKURU wamefuku na naomba TAKUKURU Arusha uchaguzi huo wasiuache, waende kwa sababu kuna pesa chafu. Na TAKUKURU pale ndio watakuja kutuambia hizo pesa chafu zimetoka wapi. Hizo pesa chafu zimetoka huku CAS Konrad Adenauer Stiftung. Hizo pesa chafu zimetoka mashirika, zimetoka huko Ubelgiji huko kwenye nani makao makuu ya Ulaya.
Kwa hiyo wamemzidi Lissu.
Lissu wamemzi. Kwani Lissu ana nini? Lissu hawezi kushindana wale Wachaga wewe. Wewe vipi? Lissu si Lissu amembeba kwa sababu amekaa Arusha muda mrefu. Nyumbani kwao Lissu ni Arusha, amekulia Arusha. Ndio kwao Lissu. Hata ukimwangalia kaka yake si anakaa Arusha pale.
Kaka yake yule Lissu yule. Alute Lissu Mugwai. Si ana mwanasheria yule anakaa Arusha. Yaani familia ya Lissu inakaa Arusha. Sawa? Kwa hiyo Lissu hawezi kushindana na wale walikuwa wanambeba kwa sababu tu ni mwanasheria, kwao kuna sheria sana, lakini vile vile ni kijana wao. Kwa hiyo wamembeba wale Wachaga. Lakini mwisho wa siku sasa hivi wanamtupa. Sasa hivi wanamtupa. Sasa Lissu kama anajidai ni mwanasheria nguli, apambane na wale wauni. Wenye Red Brigade, apambane na wale wauni wanaotukana TAKUKURU, apambane na wale wauni ambao wana madeni TRA, apambane na wale wauni wa kina God Bless Lema sasa. Aone kama ataweza. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo.
Asante sana. Haya, tunashukuru bwana.
Asante sana.